Mama, umependeza kweli kweli.
Asante.
Hongera kwa kupendeza.
Asante sana.
Leo uko hapa usiku wa Janeth. Kuna watu wanataka kufahamu Janeth ni nani kwako?
Unasema
Janeth ni nani kwako?
mtoto wangu, mdogo wangu.
Mtoto wako. Leo ni usiku wake adhimu, usiku wake special kabisa. Anakwenda kuanza maisha mengine. Neno lako ni lipi kama mama, kama mzazi?
Namwombea kwa Mwenyezi Mungu amjalie na ambariki, abariki ndoa yao, waishi kwa amani, upendo na uvumilivu na furaha pia. Namshukuru Mungu kwa tendo hili la leo, kwa sababu yote hii ni mipango ya Mungu mwenyewe ndio ametufikisha leo hapa.
Mama, tunashuhudia baadhi ya ndoa za vijana zimekuwa zina migogoro mingi. Nini Janeth anatakiwa aende kukizingatia hasa na kukitilia maanani katika ndoa yake?
Janeth tumemfundisha vizuri sana. Janeth anajua jinsi gani ya kuishi na mwanaume, kwa sababu tangu akiwa nyumbani tumemfundisha na tumemuasa kwamba ndoa yoyote ni uvumilivu na kumwamini Mungu kwamba kwa kila jambo Mungu anaweza. Atapokuwa na magumu amkimbilie Mwenyezi Mungu, Mungu atamsaidia.
Hao ndio maneno yako usiku wa leo.
Usiku wa leo maneno yangu kwamba Mungu abariki ndoa yao, waishi kwa amani na wabariki uzao vile vile.
Unatamani Janeth awe na watoto wangapi katika ndoa yake?
Ikimpendeza Mungu, maana anasema nendeni mkazane mkaongezeke. Kwa hiyo ikimpendeza Mungu hata wakifika 10 sawa tu.
Wewe una wangapi mama?
4.
Wanne. Ila unamwombea Janeth apate 10.
10.
Nashukuru sana mama.